Naam, viongozi wa kisiasa na kijamii kutoka sehemu mbalimbali nchini wamelaani kitendo cha kudaiwa kutekwa nyara na kuteswa kwa Abdulrahman Muhammed Ibrahim, wakitaja kitendo hicho kuwa cha kikatili, si tu kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa haki zake za kimsingi za kibinadamu, bali pia ni uvamizi wa moja kwa moja wa maadili ya haki, utu na ubinadamu. Wametoa wito uchunguzi wa haraka wa suala hilo na wahusika wote kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Abdulrahman aligunduliwa mapema leo asubuhi hii huko Ruai akiwa amepoteza ufahamu na kujeruhiwa vibaya.
Marungu kubwa kubwa, wakafungua mlango ya nyuma, wakachukua kitambaa. Walifunga macho. They violently me. Then they left me for dead. When I came to this hospital, I didn't believe there is one bone in my body that is not broken. I do not know why that kind of violence was orchestrated against me.
We call upon you all to stand with us, demand truth and demand justice and demand accountability. Let this be the turning point. Let this be a rally cry, and we stand united in the fight for justice, rule of law, and the prosecution of every individual's dignity, the protection of every individual's dignity, rights, and freedom.
Naam, katika siasa sasa.